Nitoe angalizo mapema kabisa kwa wana Morogoro, sitaki unafiki. Nimekuja Morogoro, nimeaminiwa na Mheshimiwa Rais kuja kuhudumia wananchi, sitaki unafiki. Kila mmoja afanye kazi yake. Wewe diwani, tekeleza wajibu wako kwenye kata yako. Mbunge, tekeleza wajibu wako kwenye jimbo lako. Mwenyekiti wa mtaa, tekeleza wajibu wako kwenye mtaa wako. Kiongozi wa chama, kafanye kazi yako kwenye siasa zako. Sisi watendaji tuache tufanye kazi, tuondokane na makero ya wananchi yanayowasumbua kila siku. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nimepokea kero ambazo wananchi wamezitoa na nitazitolea maelezo. Zile ambazo zinaenda kutekelezwa zitatekelezwa, zile ambazo zinalazimisha kurudi kwa wananchi tukazijadili upya, tutakaa tujadili upya, tufikie maamuzi ambayo ni shirikishi na kila mmoja atamfaidisha kwa kile anachokifanya ndani ya Morogoro. Hatuna muda wa kubembelezana, hakuna muda wa kupakana mafuta. Linawezekana, linawezekana, haliwezekani, haliwezekani, na kwa nini? Hiyo ndio njia ambayo tunaenda kufanya kazi. Hatutaki tuwadanganye wananchi, hatutaki tuwape ahadi za uongo, hatutaki kuwapotosha, tuwaambie ukweli pale wanapohitaji ukweli, tusonge mbele. Swala la stendi na vituo vya daladala, imetolewa hoja kuhusu stendi ya Mafiga, imetolewa hoja kuhusu stendi tuliyoko hapa. Madiwani walikaa wakapitisha, halmashauri walikaa wakapitisha, wakatumia fedha wakajenga stendi ambayo mpaka sasa hivi haingizi mapato tuliyokuwa tunatarajia iingize. Tuna tatizo pale. Kuna masuala ambayo hayajakamilika kati ya manispaa na upande wa chuo kikuu cha SUA kuhusu makubaliano ya stendi ile. 40% ya mapato inatakiwa iende SUA, 60% inatakiwa iende manispaa, haiendi. Nimeshaelekeza. Tusikilizane, makofi mtapiga baadaye. Nimeelekeza na nimewashauri baraza la madiwani wakakae, wapitie mkataba wao na SUA, waangalie vipengele vile vilivyosema kuhusu mapato pale, wamalize, warekebishe na vikao vya haraka vya kazi. Hata kama hamna pesa ya posho, kaeni bila posho, watatulieni wananchi matatizo. Tuko radhi hata mtukope safari hii, kama hatuna hela tusiwalipe safari, tutalipa mwezi ujao tukikusanya mapato, lakini kaeni mtuondolee hii kero. Nadhani mkiamua, meya upo hapa, kaitisheni hicho kikao kuondoa hii kero. Hizi chokochoko ziondoke, mafiga hapa, mafiga hapa. Hapana. Mimi nafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki, mlipo ndipo tutakaa tujadili tunaondoaje foleni kwa kupata suluhu zinazotoka kwenu. Mbunge yupo, madiwani wapo, uzuri naamini kabisa tutaenda nao kwa sababu wameshawasemea na wanataka haya yaondoke. Uongozi wa makundi imekuwa ni changamoto. Leo hii bajaji wana mwenyekiti, akifanya hivi kesho kaondoka, daladala hivyo hivyo, malori hivyo hivyo, machinga hivyo hivyo. Sasa basi, sitaki kuanzisha dunia ilipoanza. Kama mna kundi lolote na mlipita ofisi ya mkuu wa wilaya mkatambulishwa kwenda kusajili, nitahitaji katiba zenu zote, nitahitaji muhtasari wa mikutano yote mliokaa na kuchaguana kupata uongozi. Kundi tutakalokuta na uongozi janja janja tunaufuta, watachagua wenyewe uongozi mpya. Na niseme hapa, najua kuna changamoto ya uongozi kwenye kundi la machinga. Kazi yetu ilikuwa ni kusimamia ujenzi wa mabanda. Ile kazi imekamilika, hakuna kilichosalia zaidi ya kwenda fezi ya pili kuingiza machinga wengine 300. Waliokuwa wanakaimu muda wao utafika mwisho, machinga watachagua uongozi wao mpya kwa kura itakayosimamiwa vizuri kabisa na ofisi ya mkuu wa mkoa. Nimeshamuomba ofisi ya mkuu wa mkoa, wao ndio watakaosimamia, ili msije mkatoka huko mkaanza kusema DC kaweka watu wake, DC kaleta watu wake, Chama cha Mapinduzi kimeleta watu wao. Hapana, huu ni uongozi wa watu wanaotaka kukua kiuchumi. Wananchi sio wehu, sio wajinga. Saa nyingine tunawekea mazingira wanavunja sheria, kwa tuondoe sababu za kuvunja sheria. Lakini unapompiga faini mwananchi, mpe risiti yake.
Hakuna faini za pembeni pembeni, toa risiti, kama ni notification aende akalipie. Hizo ni fedha za serikali, ni mapato yetu. Mikopo ya vikundi, vijana, wazee na kina mama. Mzee wangu mlemavu nimesikia jana, nimekutana na katibu wa walemavu, mnaongoza kwa kuto kulipa mikopo. Kwa miaka mitatu walemavu hawajarudisha zaidi ya shilingi milioni 270 walizopewa mikopo na halmashauri. Wanaofuatia ni vijana, hawajarudisha zaidi ya milioni 700 walizopewa na halmashauri. Wanaoongoza kurejesha mikopo yao ni wanawake. Kwa miaka mitatu tuliyokusanya fedha tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 1. Fedha ambazo hazijarudishwa na halmashauri ya manispaa ya Morogoro ni zaidi ya shilingi milioni 900. Nendeni kaangalieni vitabu, meya waambieni, madiwani semeni. Mnakaa kwenye vikao, msiogope, waambieni. Hizi ni fedha za wananchi, sio wote wanafaidika nazo. Tunakusanya matozo kwenye masoko, tunakusanya tozo kwenye sijui vibanda na kila kitu. Tunarudi tunazigawa kwenye mikopo, hazirudi. Yaani unachukua huku unarudisha huku. Hapana. Na mimi nimesema, na mimi nilishakudokeza, tunaenda kupitia, tunafanya uhakiki na ukaguzi wa vikundi vyote vilivyochukua fedha za halmashauri. Hilo nimeshasema, nimeshawaambia PCCB, nimeongea na kamanda, kakaeni mkaguzi wa ndani wa halmashauri, kakague vikundi hewa vilivyoanzishwa kipindi cha kampeni, kujidai kikundi cha upendo, cha kina mama, sijui cha vijana, cha nani, mmechukua fedha mmezila, mtazirudisha. Labda uame Morogoro. Kweli kabisa. Hizi tunaenda kukagua. Msipokagua tutawaambia wananchi. Na kama hawatakagua na kuwaletea taarifa, msiwachague tena uchaguzi unaokuja, kwa sababu mtakuwa mfanyi kazi yenu. Kwa hiyo naomba kwenye kata, kila kata mnajuana nani anaishi kwenye kata, umepewa shilingi ngapi, umerejesha. Ni marufuku polisi na TARURA kukamata hovyo hovyo. Naomba ili lieleweke vizuri kabisa kwamba tutumie utaratibu tuliojiwekea kwenye kukamata. Haimaanishi na nyinyi mtoke mwende mkavunje sheria. Haki inakuja na wajibu. Haki inakuja na wajibu. Haki yako kuheshimiwa, kukamatwa kwa staha na utaratibu inakuja na wajibu wa kuheshimu sheria, taratibu na kanuni tulizojiwekea. Timiza wajibu wako, utapewa haki yako.